Karibuni tena wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, tuna wasalimu siku kwa siku, saa kwa saa. Baada ya kifo cha Makanika, Rwanda ameunda kikundi kipya ambacho kina maslaha ya Rwanda, na hapo wa vijana ambao walikuwa wakiitwa Wanyamulenge wengi wameondoshwa katika madaraka na kuweka wale ambao wana mipango au malengo ya Kagame, maana palikuwa mabishano kati ya uongozi wa jiji la Bukavu. Kwa hiyo tunapenda kueleza kwamba Ngominyo Android imepata uongozi mpya na uongozi unakuwa na malengo mapya ambao wanakusudia kufanya mtuto kwa kuchukua miji mbalimbali. Baada ya vita vya Minembwe, kama tulivyotangulia kueleza kwamba Minembwe hapatakuwa vita vikali, jeshi lilipigwa na jeshi likaondoka kabisa. Mamia zaidi ya 1000 walichukua mirago yao na kuteremkia upande wa Amlima, wakipitia upande wa Mikenge kuteremka huko wakielekea katika sekta ya Mtambala na kuelekea katika tarafa la Fizi. Ulizo ni kwamba jeshi hili limeenda wapi wakiwa na silaha na mtuto? Sasa wakati watakapofika Kananda au miji fulani fulani ambao wazalendo wako, kama gisi walivyofanya kwa siku zilizopita, kulikuwa wajeshi ambao zaidi ya 30 walichukuliwa na kupokonywa hizo silaha. Je, hawa wengi ambao umati kabisa wa majeshi wakiwa na silaha kubwa na ndogo watakubali kuacha hizo silaha kwa wazalendo? Jibu labda itakuwa ndio au hapana. Ikiwa ni hapana, yani patakuwa vita kati ya wazalendo na hawa majeshi wa Kongo, maana labda hawatapenda kupokonywa silaha. Kwa hiyo pangali shida, maana wazalendo na jeshi la Kongo kuna eneo ambao wanakuwa na mapatano na kuna eneo ambao hawana mapatano. Angalau wote wanasema wanamtumikia Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Na kwa sasa tuliwahi kufanya vipindi ya kwamba walimuita Rais Felix Tshisekedi ni beto. Beto yani ni sima, wamechanga na mawe, wamechanga mchanga na mambo mengine, alafu ni nzito, na kwa kuona ikiangukia watu ni kifo. Hatujui hiyo beto kazi gani itafanya kwa sasa. Kwa hiyo tunaelekea katika uchambuzi wetu wa siasa, wa ndugu watazamaji wa radio television Ngyoku, tuko katika shamba la vita kwenye pleni ya Ruzizi. Huko hewa au hali ngali heka heka, kwa sababu sisi wenyewe tuko hapo kabisa tukitazama siku kwa siku gisi majira yanaendeka. Na ndio maana msaada wako utatusaidia sisi ili tupate kukupatia au kukupa habari ya kinaganaga kabisa, ambao hakuna shaka unaposikia radio au television, radio television Ngyoku, unajua kwamba radio nyingi sana hata Yambaleto lilisema kwamba rais mstaafu Joseph Kabila alikuwa Uvira. Ni uongo, uongo tena sana. Hiyo siku waliposema kwamba alikuwa kwenye shauri Uvira, rais mstaafu Joseph Kabila alikuwa Maroc na mpaka sasa yuko Maroc, na huko alipokea watu kutoka Ubelgiji na wengine walitoka Ujerumani wakija kumtazama katika eneo alipo. Yuko na hoteli kubwa mahali ambapo anapumzika kwa siku hizi hapo Maroc, yani Morocco. Na kupitia hapo Joseph Kabila rais mstaafu alipokuwa akipokea, kulikuwa vile vile wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali wakuja kumtazama huko Morocco. Na waliposema yuko Uvira ni uongo, uongo sana. Na ndio maana unaposikia radio television Ngyoku kujua kwamba hizo habari hata kama uichunguze miaka 100 utakutanisha ni ukweli, ni hapo hapo. Miaka 5 tunawatumikia ili tupate kuwapasha habari ya ukweli, sababu ndani mwetu tuko Wakristo ambao wameokoka na hatuwezi danganya. Biblia inasema mtajua ukweli na ukweli itawaweka kuwa huru. Wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, katika shamba la vita pleni ya Ruzizi, hapo pana mchango wa kundi nyingi sana ambazo tuna jeshi la Burundi, tunakuwa na jeshi la serikali ya Kongo, tunakuwa na wazalendo, na lengo ni moja, pleni ya Ruzizi isichukuliwe wala adui asiingie. Yani hapo kabisa wameziba kuziba, na adui hawezi kabisa kuchukua eneo hii ya pleni ya Ruzizi. Angalau Bwegera Kuna kuwa Watusi wengi sana wanaojiitwa Wanyamulenge, na kuna vijana ambao wameshakiwa kuwa watu wa Ngominyo, majeshi ya M23. Na kwa sasa hatujajua kabisa lengo la hawa Watusi kwa upande wa Bwegera. Tuliwaeleza kwa vipindi vilivyopita kwamba watatoka Bukavu, maana kutakuwa vita kuelekea Nyangezi, na watapanda milima na mutasikia mtuto upande wa Minembwe. Tulioyasema karibu miezi 4 yametimia hapo jana, upande wa juzi na jana, ya kwamba Minembwe imezingirwa na kuchukuliwa na hawa waasi wa Android. Kikundi kipi ambacho kimeundwa kina malengo tofauti na gisi Ngominyo alikuwa. Ngominyo au akina Makanika na wengine walikuwa na lengo mbili. Lengo la kwanza ilikuwa kulinda au Wanyamulenge ambao wako milimani, ilikuwa hatua ya kwanza, na kulinda ng'ombe zao, yani raia na mali. Na hatua ingine ambao walikuwa nayo hawa wa Ngominyo, wao hawakukuwa na malengo kabisa ya kudhibiti miji, tofauti sasa na malengo ya mapya ambao Kagame amesukuma. Wale walikuwa wakae vijiji vile ambavyo Wanyamulenge walikuwa wakiviishi tangia zamani, au Wanyarwanda Watusi. Na wao hawakukuwa wanapenda wateremuke wapige Baraka, walisema ni watoto wa tarafa la Fizi, watapigania wakichukua eneo yao binafsi, yani Minembwe, Bibokoboko, Mikenge, miji mingine tofauti na yale ambao leo ni malengo ya Rwanda. Lakini malengo ya Rwanda inakuja ni kwamba kupokonya miji yote na kuchukua eneo, yani kuendelea na kumtoa Felix Tshisekedi kwenye madaraka. Mabishano haya yalisukuma au wandugu wapate kuuawa ili malengo mapya yapate kutimia. Kwa hiyo tunawasihi kusema kwamba wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku mnaotufuata kwenye mtandao na wale ambao watatufuata kwenye television nyumbani mwao, kusema mutu support, mutusaidie. Namba zetu ziko hapo, unaweza kutuita na kutusupport, maana vita vitatupa sisi gharama kubwa kwa kutembeza hawa wapasha habari, kwa kutafuta habari na vile vile kujaribu kutafuta mavideo mapambano ya vita ili tupate kuwapelekea nyinyi. Yani msaada wako kwetu utakuwa wa muhimu tena zaidi. Unaweza kutuita, namba zetu ziko hapo, ili tupate kuzungumza na wewe kinaganaga kwa kutuma msaada wako. Si kwamba tunaomba msaada kwa mchezo, hapana, tunaomba msaada sababu munapashwa habari za ukweli na za kinaganaga. Hivi tuko kwenye shamba la vita, ni sherti tupate MB mega, tupate moyen de transport, chakula, na tuone namna gani tunaweza kuwa pamoja nani kwa uzalendo. Vile vile tunawapasha habari ya kwamba jeshi la Burundi linakataa katakata kabisa na kusema mtusi huyu au wa Red Tabara hawana mlango wa kuingia Burundi. Yani vita upande wa pleni ya Ruzizi mpaka kwenda kufika tarafa la Fizi itakuwa ni vita vikali, tena vitachukua muda ili wapate kupenya, na wao binafsi wanajua kwamba hapo patakuwa kizuio, na ndio maana wana malengo ya kuteremkia upande wa Lulenge, Kilembwe, wengine wanaenda upande wa Salamabila na wengine watachukua njia ili wapate kupenya upande wa Kalemie. Shabaha yetu katika kipindi cha leo ni kwamba Ngominyo Android wamewekwa viongozi vipya, na kwa masaa machache tutawapa majina ya viongozi wapya ambao waliwekwa na vile vile picha zao, majina na mapicha. Tunashukuru sana wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tuko pamoja nanyi bega kwa bega, tano kwa tano. Tunasubiri msaada wako. Peleka ujumbe huu kwa mwingine. Asante.